Kama huna kipato kizuri, tafsiri yake huwezi kula vizuri. Na mwili wa mwanadamu ni mmea. Mwili wa mwanadamu unahitajika vitu vingi atumie ili mwili wake uendelee kuwa vizuri. Na kama haupati vitu hivyo, virutubisho hivyo, tafsiri yake hauwezi kuimarika. Lakini kuna dada zetu na kaka zetu wanajiuza, wanatafuta riski. Unapotafuta riski katika njia sio sahihi, tafsiri yake unakwenda kuibomoa swiha na yale maumbile yako, unapoteza uasilia wake. Kwa hiyo kipato ni changamoto kubwa sana katika kujua uhalisia wa safari ya maisha yako. Kwa mfano, unajisikia kizunguzungu, lakini ukiingiza mkono mfukoni huna chochote. Kwa hiyo huwezi kupata kipimo kujua kinacholeta kizunguzungu ni kitu gani. Kwa hiyo kipato na swiha ni pete na kidole katika safari ya maisha. Kama huna kipato rafiki, huwezi kupima. Leo katika uwanja wangu mimi TR Msigwa wa Research HIV, unakutana na watu wengi lakini hawana uwezo wa kupima. Inabidi asubiri taratibu za serikali kwa muda wa miezi 6 au mwaka mzima. Kwa kukosa pesa, hujui ndani ya miezi 6 ini lako liko katika uhali gani, hujui figo lako liko katika uasilia gani, hujui uzito wako uko katika kiwango gani, hujui mafuta kwa damu yako yako kiwango, hujui acid katika damu yako iko kiwango gani, kwa sababu huna kipato. Ungekuwa na kipato ungejua kwa kina damu yangu iko kiasi fulani, kwa sababu damu huwezi kuipima kwa ramli au kwa kudhani. Damu lazima uende kwenye mashine iweze kukuonesha kiwango cha damu yako iko kiasi fulani. CD4 huwezi kupima CD4 kwa kupiga ramli, lazima uende kwenye mashine ili mashine ikueleze kinga za mwili wako ziko kiasi gani. Kiwango cha virusi huwezi kupima kwa maneno, lazima uende kwenye mashine ili uweze. Una tatizo la figo, lazima ukasafishwe mara mbili au mara tatu kwa wiki, unahitajika pesa. Kwa hiyo pesa ni nguzo muhimu katika safari ya maisha. Unaweza kujua ulikuwa unasumbuliwa na nini, kwa sababu umekwenda kulipa na umepata jawabu. Lakini kama huna pesa, tafsiri yake huwezi kujua kinachoendelea katika afya yako, kwa sababu hauna namna ya kuona uhalisia wa tatizo lako. Kwa hiyo pesa ikitumika vyema, ikipatikana kwa urahisi, inaondoa fikra nyingi za watu. Leo kuna vijana wengi wanashindwa kutumia njia zilizokuwa bora za utafutaji wa pesa, wanaamua kutafuta njia zisizokuwa sahihi, ni kwa sababu wana mapungufu ya kuyafanya mambo yao kwa kukosa pesa. Kwa hiyo pesa ni ndio kila kitu katika safari ya afya. Msikilizaji wa kipindi hichi hawezi kushangaa kuona swiha na maumbile, pesa imeingiaje hapo. Ni kumkumbusha kuwa ni wajibu afanye kazi kwa umakini, awe na nidhamu katika matumizi ya pesa, lakini amweke Mungu mbele ili aweze kumuongoza vizuri, aweze kutumia pesa katika misingi bora ili iweze kuleta tija katika safari yake ya maisha. Naam.
Mtazamaji wa Mahaasin TV, kipindi chako ambacho unakiangalia sasa ni Siha na Maumbile. Tuko Magomeni katika eneo hili ambapo leo tuko na mtaalamu na mtafiti wa tiba Dr. TR Msigwa. Tunazungumzia kipato. Ukosefu wa kipato umesema ni ukosefu wa siha ni kipato. Kama huna kipato, siha yako pia ama afya yako haiwi nzuri. Hii labda mtazamaji kwa kumtanabaishia ungelifafanua kidogo hili.
Ni vyema wanaonisikiliza sasa wanielewe vizuri. Ninaposema mwili ni mmea, kama hujanywa chai nzuri na anayekunywa chai nzuri ni watu wawili tofauti. Mfano rahisi tu, kuku anaelelewa kwa maana kuku wa kizungu na kuku wa kienyeji ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo unapokuwa na kipato kizuri, tafsiri yake unaweza ukafanya mambo mengi Ambayo yanaweza kakupa picha ya uhalisia wa afya yako na ukapata ufumbuzi sahihi wa afya yako kwa sababu una kipato. Leo kuna watu wengi wanapoteza maisha kwa sababu wamekosa namna ya kufika katika hospitali ambazo zina uwezo mzuri wa kutatua matatizo yao. Leo watu wengi wameshindwa kuimarisha afya zao kwa wakati husika kwa sababu ya kipato. Mimi nilikwenda Ulanga Mahenge. Ulanga Mahenge nilikutana na mama mmoja albino, alikwenda redioni kuomba msaada apatiwe namna gani atawezeshwa kuja Dar es Salaam Ocean Road, kwa sababu mwili wake ulikuwa unavuja damu na mazingira ya kijijini kwao, uwezo wa familia yake ilikuwa ni ngumu sana kuweza kutatua matatizo yake yale. Kwa walipokuja redio pale, redio ya halmashauri ya mji pale Ulanga Mahenge, wakamwambia bwana, hebu mtafute TR Msigwa. Wakanikutanisha naye tukamsaidia yule mama. Yule mama Mungu akajalia ile kansa ikaondoka, na yupo kwenye YouTube. Ilivyoondoka ile kansa, mimi nilipofanya ziara ya kukusanya maoni, yule mama aliniletea matango na matunda mengine, akaniambia cha kukupa kwa msaada ulionifanyia ningekupa, lakini pokea hichi kitu kidogo ambacho ninacho kwa sababu sina uwezo. Tafsiri yake nini? Tafsiri yake kuna watu wengi wanataka kufanya vitu, lakini namna ya kufanya vitu vile hawana kwa sababu ya kipato. Kwa hiyo mama yule ingekuwa si Mungu kunipa roho ya imani kumsaidia na maisha kule kwao vijijini, angeweza kupata msaada kwa wakati, ingekuwa jibu haiwezekani, kwa sababu yeye familia yake haina uwezo, na bahati nzuri alienda kuomba watu, watu wale walikuwa na uwezo, ndio ameweza kumsaidia, dhamira yake imetimia ya kupona tatizo alilokuwa nalo. Kwa hiyo tunaposema pesa na swiha, vitu vingi vinashindwa kuwa ukamilifu wake kwa sababu ya kipato kuwa duni. Kipato kikiwa kizuri, vitu vingi vitakwenda katika uasilia wake, kwa sababu kipato ni rafiki, na kipato ndo kinaweza kumfanya mtu alipie gharama ya vipimo. Kipato kinaweza kufanya mtu alipie dawa. Kipato kinaweza kufanya mtu kutoka hatua A kumpeleka B, kwa maana kumtoa nyumbani kumpeleka hospitali. Kama hana kipato hawezi kwenda, anaweza kwenda lakini kwa muda mrefu ambao sio rafiki katika safari yake ya maisha.
Labda Dokta, tukirudi nyuma kidogo, hata mtazamaji kwamba tunaungana naye sasa, bila shaka alikuwa anaangalia vipindi vyetu vya nyuma tulivyopita, tulizungumzia vipimo, na katika kipindi hiki ambacho tuko nacho leo tunazungumzia kipato. Tunaona hapa kwenye ukosefu wa siha ni kipato, ama ukosefu wa kipato ni kutokuwa na siha njema. Lakini lilipokuja gonjwa hili la COVID-19 tunaona hata baadhi ya viongozi ambao kipato chao kiko vizuri waliweza kuwa karantini kutokana na huu ugonjwa. Hii inatokana na nini? Kipato chao nacho kiliyumba.
Hapana, hapana. Vitu ukiangalia ugonjwa uliovamia na umeitikisa dunia, jinsi ulivyokuwa ugonjwa ule ni tofauti, kwa sababu na niliwahi kusikia hasa kwenye mitandao, hasa ndugu zangu wa Kenya, na mimi naushukuru ule ugonjwa kuja Afrika, umejaribu kuwashtua wa Afrika, lakini Afrika kwa sababu sisi tunategemea, hata Putin aliwahi kusema Afrika ni kaburi, kwa kuwa tulishindwa kuboresha nchi zetu, taaluma zetu zilishindwa, elimu zetu zilishindwa kutunasua. Kwa mfano profesa mmoja bingwa uchumi hapa alikuwa anafundishwa uchumi, anafundisha uchumi Marekani. Watoto wa Kiamerika wakamwambia, vipi wewe unatufundisha sisi uchumi wakati taifa ulilotoka ni maskini wa kutupa? Tafsiri yake ni nini? Najaribu kuja kwenye swali lako, najaribu kuzunguruka ili kumweka mtu sawa aweze kuona nini tunakuja kujibu swali hili. Sisi wa Afrika tungewekeza vya kutosha na kungekuwa hakuna sababu ya kwenda nje kutafuta suluhisho la afya. Kwa sababu hatukuwekeza vya kutosha katika swala la afya, ndio maana leo viongozi wengi wa Afrika wanakimbia kutoka ndani ya Afrika kwenda nje ya Afrika kutafuta ufumbuzi wa matatizo ya kiafya. Kwa nini Marekani akizidiwa Amerika hapandi ndege kuja Tanzania kutafuta ufumbuzi? Kwa sababu sisi hatukuwekeza kama wao walivyowekeza. Wahindi waliona umuhimu Wa afya na wakawekeza kwenye tafiti kwa kiasi kikubwa cha kutosha. Leo dawa za miti India zinaingiza mabilioni ya dola. Leo swala la afya, kila mtu anakimbilia India. Waarabu, mimi nakwenda nchi za Kiarabu, wengi sana wanakimbia India kwenda kutibiwa, kwa sababu wenzetu waliwekeza kwa kutosha kwenye swala la afya. Lakini sasa ugonjwa ulioingia ulikuja kwa hofu, yani media ilitumika kuwajaza watu hofu. Kwa hiyo hofu imefanya kila taifa lijihami, na moja ya kujihami ni kufunga mipaka yake, mtu asitoke, mtu asiingie. Kwa hiyo mwenye hela aliyokuwa ndani alishindwa kutoka kwa sababu wenye mamlaka husika wamefunga mipaka, hana namna ya kutoka sehemu A kwenda sehemu B, kwa sababu na wale wako kule wana hofu usije ukawaletea matatizo ya kitu kipya. Lakini sasa hivi nafikiri kila nchi imeanza kufungua kwa sababu wamesha hofu kwanza imeondoka na wameshajifunza namna gani ya kukabiliana na tatizo lililotokea. Kwa hiyo matatizo sasa yanakuwa si mengi na wana uwezo wa kupokea. Kwa hiyo anatusikiliza sasa, ugonjwa huu wa corona jinsi ulivyokuja ni tofauti na magonjwa mengine yalivyokuja. Kwa ujio wa magonjwa haya yaliyokuja yanayo yalileta picha tofauti kwa watu wengine. Lakini mimi kama TR Msigwa nilifarijika kuona tuna kila sababu sasa ya kuwekeza kwenye tafiti. Ndio maana unamsikia hata Rais wa Tanzania aliwahi kusema ameongea na watu wa tiba asili kuhakikisha wanapanua wigo wa tafiti na wasaidiwe. Kauli hii bila corona singetoka. Tuna marais wanne sasa, marais watatu waliopita nje, Mwalimu Nyerere, Mwinyi, Mkapa, Jakaya, marais wanne. Lakini hakusikia wazi rais anasema lazima tuongeze kipato cha kutosha kuwezesha Baraza la Tiba Asili ili liendelee kufanya tafiti. Ni kwa sababu umeonekana njia pekee iliyosaidia corona ni dawa ambazo si za kisayansi, Ni za asili.
Za asili.
Kwa hiyo kuna kila sababu ya kuwawezesha ili waendelee kupanua wigo wa tafiti ili tuendelee kujinasua na mambo mengine, kumbe inawezekana. Kwa hiyo tungetizama kwa kina kwenye tafiti, kulikuwa hakuna haja, hata kama mipaka singefungwa, hakuna haja ya kwenda kutafuta suluhisho la moyo wakati tuna hospitali ya moyo ambayo inafanya kazi vizuri. Ili kwa sababu kuna kitengo cha moyo pale kinafanya kazi vizuri. Kwa hiyo nafikiri sababu sio hiyo, sababu ni maradhi yalivyoingia, na lakini vile vile ugonjwa huu umekuja kuleta mapinduzi makubwa ya kifikra, naamini mambo yanakwenda vizuri zaidi.
Mashallah, Dokta. Mpendwa mtazamaji, ni yangu matumaini unapata kitu kile ambacho labda ulikuwa ukijui, lakini kupitia kwa mtaalam na mtafiti Dr. TR Msigwa unajua. Labda Dokta, tukiwa tunakaribia mapumziko, umesema mwili unahitaji virutubisho, labda virutubisho vya namna gani, kwa ajili gani, ili mtazamaji ambaye tunaungana naye na tuko naye toka mwanzo wa kipindi aweze kujua mwili huu unahitaji virutubisho vya namna gani, ili tuende break fupi.
Na swali hilo ndio linakuja pale kwenye kipato, kwa sababu unajuaje kama umepungukiwa na vitamini B? Unajuaje kama umepungukiwa na vitamini C? Unajuaje kama hauna protini, hauna madini ya chuma, hauna nini? Kwa hiyo unapokuwa na pesa unaweza na ukawa na tabia ya kujikagua afya yako, unaweza kwenda kufanya utafiti wa afya yako kwa maana ya vipimo, ukaambiwa bwana kashamu imepungua, ukaambiwa kitu fulani kimepungua, unatakiwa ule kitu fulani, unatakiwa ufanye kitu fulani. Kwa hiyo unapokuwa na pesa inakuonesha kipimo kinaingia katikati kukuonesha wapi kuna mapungufu na faida iko wapi, ili uweze uyatatue yale mapungufu yako ili uweze kwenda. Kwa hiyo TR Msigwa hawezi kusema ule papai wakati hajui maskini ya Mungu kwa siku unaingiza shilingi ngapi, maana bajeti unaopata huenda ukinunua papai huwezi kurudi Mbezi na wewe unaishi Mbezi, huwezi kula machungwa hata kama machungwa ni bei rahisi. Kwa hiyo ni vizuri sana nikalijibu kwa kusema ni vyema tukatumia kipato tulichonacho kukagua afya yetu. Tukishakagua afya yetu tunaweza tukashauri vizuri tutumie matunda, mboga mboga kwa kiwango fulani kutokana na tatizo husika lililoonekana katika vipimo, ili afya iendelee kuimarika na mambo mengine yaendelee.
Mtazamaji wa 455 Mahaasin TV, kipindi ni Siha na Maumbile, na leo studioni tena mara nyingine tunaye mtaalamu na mtafiti wa tiba asili na tiba mbadala Dr. TR Msigwa akituelezea kipato katika maisha halisi ya mwanadamu. Kipindi ni Siha na Maumbile. Mara tu baada ya mapumziko mafupi tutaendelea.
Kipato na Dr. TR Msigwa ambaye tulianza naye toka mwanzo na vipindi vingine vilivyopita kupitia hapa Mahaasin TV, alimalizia kwa kusema mwili unahitaji virutubisho. Na sasa tunaingia sehemu ya pili na ya mwisho. Kipato ni rafiki wa binadamu. Yawezekana ukawa unajua ama hujui kwa nini kipato kinakuwa ni rafiki wa binadamu. Labda Dokta, tukiingia sehemu hii ya pili hapa kuhusu urafiki wa kipato na binadamu ukoje?
Hapa mimi TR Msigwa, kazi yangu kubwa ni kufanya tafiti. Sipo kwenye upande wa tiba asili wala tiba mbadala wala dokta wanaonisikiliza sasa anaweza akanielewa. Na tunapofanya tafiti ya kitu fulani, baada ya kumaliza tafiti kile, tunapita katika utaratibu ule ambao uliokubalika katika mamlaka husika, na kitu kile kinakwenda hewani. Na baada ya hapo ni kuandaa utaratibu wa kuwafundisha watu waweze kutatua matatizo ya watu kutokana na tafiti ile ambayo sisi tumeifanya. Lakini tunazungumzia kipato. Kipato ni nguzo mama katika safari ya maisha, na hatuzungumzii njia ya kupata kipato. Njia za kupata kipato ziko nyingi. Kuna kufanya kazi, kuna kufanya biashara, kuna kufanya vitu vingi kupata kipato. Ushauri wangu ni kutumia njia sahihi kupata kipato kizuri ambacho kitakuwa hakina matatizo na kina baraka ya Mwenyezi Mungu au kitamridhisha Mwenyezi Mungu katika safari ya maisha. Lakini tunapozungumzia suala la siha, kwa maana siha na maumbile, ni vyema tukatizama kwa jicho pana vyanzo vinavyoweza kuleta madhara makubwa katika siha. Ni kwa sababu ya kipato sio rafiki. Kipato kikiwa rafiki, matatizo yanaweza yakaondoka. Kwa mfano, mtu anaweza akawa ana matatizo ya kukosa ajira, lakini akawa ni binti mzuri. Anapokuja ofisini, CV yake au sifa zake hazimfanyi bosi ashawishike kumwajiri, lakini kutokana na mtu kutumia jicho vibaya akashawishika, akajikuta anampatia mtu ajira na sio nafasi yake, na baadaye akapoteza uasilia wake. Kwa hiyo matumizi sahihi ya kupata kipato yanaweza yakawa ni chanzo bora au ni nguzo bora ya kuimarisha afya nzuri kwa muhusika. Swiha haiwezi kunoga kama kipato sio rafiki. Kwa mfano, asubuhi kama sijanywa chai mpaka jioni, vipi niwe na afya njema wakati mwili haujapokea vitu muhimu kutoka katika mwili wangu, kutoka nje ya mwili wangu? Kwa hiyo ni vizuri sana tukajibu kwa ufupi, tutafute pesa katika kiwango, katika njia nzuri, ili zitusaidie kuboresha afya yetu na kuongoza vyema maisha yetu katika safari ya afya ambayo tunakwenda nayo mpaka mwisho wa maisha yetu.
Tukija katika kutaka kuhitimisha hii topic yetu ya leo ambayo tunayo hapa kipindi Siha na Maumbile, ukosefu wa kipato husababisha kutokujua afya. Hili labda likoje?
Ukosefu wa kipato sio tu kujua afya yako ikoje, kuweka maisha yako rehani. Nimetoa mfano na leo nilikuwa nasikiliza kwenye mtandao mtu kwa kukosa mtu ambaye anaweza akamweka vizuri katika maisha, aliamua kwenda kutafuta mganga Tanga ili amroge yule mwanaume aweze kuwa na kipato kizuri. Sasa unapokuwa ukosefu wa kipato unaweza kwa kufanya uende katika njia ambazo sio sahihi, lakini tunazungumzia swiha kwa maana ya afya ya mtu. Kama huli vizuri, upati sehemu nzuri ya kupumzika, afya yako itakuwaje nzuri? Haiwezi ikawa nzuri. Kwa hiyo ni vyema vitu hivi viwili vikawa viko pamoja katika kusafiri katika safari yako ya maisha, ulipotoka na ulipo na unapokwenda. Lakini unapokosa pesa, unaweza ukafikia sehemu ukaenda kuuza utu wako kwa mtu ambaye humjui. Kwa sababu ya kukosa pesa unaamua kukutana na mtu. Leo dada zetu wanajipanga pale Sinza, ni kwa sababu tu hawana sio wote wale wanapenda kufanya ile biashara, lakini kwa sababu hawana njia nyingine, sawasawa wako kwenye pipa la grisi, kila anaposhika na tereza, kwa hajui njia ipi ya kupita ya kujinasua kutoka katika hatua moja kwenda hatua nyingine.
Na ndio maana wakati nimetembea Zanzibar nikawa na washauri wale wenye shule, kutokana na mazingira tunayaona sasa, mtu anapomaliza form 4, form 6 hana pa kwenda, akiwa na mawazo sio sahihi, anadumkia katika biashara ya ukahaba, na biashara ya ukahaba inaleta maradhi mengi sana. Leo nilikuwa naongea na dada mmoja Zanzibar, ananiambia, kaka, nimeambukizwa virusi vinaitwa ukimwi na nimetizama kwenye mtandao, nimekuona una uwezo wa kunisaidia, lakini kipato changu sio rafiki. Nawezaje kupata dawa? Nawezaje kurudisha mwili wangu? Na nilikutana na mtu ambaye kwa kweli sikutarajia kufanya naye mapenzi, lakini kwa dhiki niliyokuwa nayo alishindwa kudhibiti hisia zake na akajikuta anaanza safari ya mahusiano na mtu ambaye hajui afya yake ikoje. Lakini ukitizama huyu, kwa nini ameathirika? Ni kwa sababu akili yake ilishindwa kufanya kazi vizuri, lakini ukitizama kilichopelekea hivyo ni ukosefu wa kipato. Kwa hiyo angekuwa na kipato vizuri na akatulia vizuri, si angeenda kukutana na mtu ambaye hajui afya yake ikoje, hajui historia yake ikoje. Kwa hiyo angeenda kama vile ni mbuzi anaingia sokoni? Hapana, angekuwa anajua, lakini kwa kukosa kipato ameshindwa kujua mtu anaanza naye mahusiano ikoje, na hatimaye ameingia katika dimbwi ambalo limehatarisha maisha yake na kufanya shepu yake, mwili wake upungue kwa sababu kipato sio rafiki.
Labda Dokta, tatizo kubwa ambalo linatukabili Watanzania wengi ni ukosefu hasa wa ajira, na unapokuwa labda ukosefu wa ajira inasababisha pia kipato kuwa duni kidogo kwa Watanzania wengi. Unashauri ukiwa kama mtafiti, nini kifanyike?
Mimi nimetoa wito katika ukurasa wangu wa Facebook, nimejaribu sana kuzungumza. Tanzania muda si mrefu itakwenda katika uchaguzi. Watu wote hawawezi kuwa na uwezo wa kubuni. Na sifa ya Mungu ni kila mtu kumpa nafasi yake, uelewa wake na mtazamo wake. Lakini tunahitaji kuwa na viongozi. Kiongozi akiwa madhubuti, akiwa ana uwezo mzuri wa kufikiri, kwa kufanya mambo kwa maarifa na kwa kiwango cha kutosha, tunaweza kutumia njia nyingi sahihi za kuweza kuondoa tatizo la ajira, na watu wengi wakapata ajira na maisha yakawa mazuri katika safari ya maisha. Lakini unapotumia mkono wako, sisi Waislamu, madhara yanayopatikana katika bara na baharini si laana, ni kutokana na mikono yetu. Kwa hiyo tunaposhindwa kutumia mikono yetu vizuri, kuwapeleka watu wenye uwezo mzuri wa kujenga hoja, kufikiri vizuri, kubuni vizuri, tafsiri yake tunakwenda kujizamisha wenyewe. Kwa mfano, meli inatakiwa kubeba watu 1000. Kwa kuwa hatujitambui, tukafanya meli ibebe watu 3000. Meli ikizama, huwezi kusema Mungu kaleta laana. Ni kwa sababu nyie hamkuwa makini katika safari yenu ya maisha na katika utaratibu wenu unaopanga. Nchi nyingi za Afrika, sizungumzii tu Tanzania, nchi nyingi za Afrika hazina sababu raia wake kwenda kuteseka katika nchi zingine. Ni kujipanga tu vizuri, kutafakari vizuri, kuwa na nidhamu. Tukiwa na nidhamu nzuri, mambo mengi yanaweza yakaenda na mtu kukinahi kwa kile anachokipata. Lakini msingi wake tunarudi pale pale kwenye safari ya jicho. Unajua, mtoto anaandaliwa kabla hajazaliwa. Ni mama yupi anayetakiwa kumzaa mtoto yupi? Uchaguzi wako ukiwa mbaya kwa mama, kwa sababu mama ndo mwalimu wa kwanza wa lugha, na mama ndo mlezi, na mama ndo mwalimu. Kwa hiyo mwalimu akiwa mbaya, mtoto atakuwa si mzuri. Kwa hiyo tuna vitu vingi vya kuangalia ili tatizo la ukosefu wa ajira likae sawa na watu wawe na ajira na maisha yaendelee. Inasikitisha, kila mwaka vijana wanamiminika kutoka kwenye vyuo na maskini ya Mungu hawajui waende wapi, kwa sababu ya taaluma walizokuwa nazo hazina soko mtaani. Kwa hiyo na hii hupelekea vijana kuvuta unga, hupelekea vijana kuingia kwenye biashara ya ukahaba, na hatimaye serikali inabeba mzigo ambao wasingestahiki kuubeba, kwa sababu tuchukulie mfano watu wanakula ARV, wanapewa ARV bure, lakini serikali lazima igharamie. Kuna watu kila siku nilisikia takwimu mpaka naogopa, watu 72,000 kwa mwaka, mwaka ulioisha watu 72,000 wanapata maambukizi mapya, na ukitizama asilimia kubwa ni vijana. Kwa Vijana hawana la kufanya, hatimaye wanaona bora waingie kwenye ngono, na wanapoingia kwenye ngono wanaleta madhara makubwa. Kuna nguvu kazi ya taifa inazidi kupoteza uasilia wake. Kwa hili nalo ni tatizo kubwa. Kwa hiyo ushauri wangu ni lazima tutumie busara kuwateua watu makini wanaoweza kwenda kujenga hoja, kwenda kubuni mbinu stahiki zinazoweza kuwakwamua raia wenzao ambao wao hawajabahatika kupata ajira.
Dokta, tunafikia tamati ya kipindi chetu. Endapo labda vijana watahitaji kufika kwako kwa ajili ya kuwapa huu mchakato wa kipato na haya mambo mengine ya tafiti, ukiwa kama mtafiti Dr. TR Msigwa, ukoje? Nafasi ikoje kwao?
Kwanza bado mimi natafuta vijana, lakini natafuta vijana asije kijana ambaye suruali kaweka chini ya matako. Hapana, natafuta kijana ambaye anajielewa. Bado sisi tuna nafasi kubwa ya kupunguza tatizo la ajira kwa vijana. Kwa mfano nikiweka mtandao wa kila wilaya tuwe na mtu mmoja. Tanzania tuna takriban wilaya 300 au 400. Kwa hiyo tutakuwa tumetoa ajira kwa vijana takriban zaidi ya 400. Lakini kuna mikoa tunayo mingi 30 na kitu nafikiri. Tunaweza kila mkoa akawepo mtu mmoja. Tuna uwezo mkubwa sana wa kupanua wigo, lakini bado tunatengeneza msingi imara, na msingi imara ukikamilika, nafikiri tutaanza kuona namna gani tunaweka kila kitongoji Mtanzania mmoja ambaye atakuwa ni mwakilishi. Na niwashukuru nyie watu wa Mahsani kuja kunitembelea, na nafikiri hii itakuwa ni moja ya kauli hii kusikika Afrika na nje ya Afrika. Bado tuna kila sababu ya kutumia mali asili yetu kuhakikisha tunasaidiana kama Waafrika na kama vijana kubadilisha uchumi wetu na kufanya uchumi uende vizuri kwa sababu tu ya kutumia vitu ambavyo sisi wenyewe tunavitengeneza kuliko kutarajia vitu vinavyotengenezwa nje. Kwa mfano, mimi nashinda sana kwenye mitandao, muda wangu wa kutosha na kwenye mitandao. Watanzania wengi wamekuwa mawakala watoto wa Malaysia, watoto wa Kichina, watoto wa Kimarekani kwa kuuza dawa ambazo zinatoka nje ya Tanzania. Lakini Mtanzania huyu ambaye anakaa kwenye mtandao akiinadi dawa ya Amerika, kwa nini asiinadi dawa inayotengenezwa na Mtanzania mwenzake? Kwa hiyo tukipata viongozi wazuri wanaokwenda bungeni kufikiri kwa kina, wanaweza kupanga hata utaratibu mgumu kwa watu wanaoingiza dawa kutoka nje, kuinusuru kwanza taifa lisiwe dampo la product za dawa za nje, lakini kuwapa nafasi vijana wa ndani kuwa mawakala wa dawa za ndani ili kutengeneza mustakabali mzuri wa ajira kwa vijana. Kwa hiyo tukichagua mtu sahihi anayekwenda kutetea na kujenga hoja nzuri, tunaweza kulipunguza tatizo la ajira kwa vijana na likawa historia katika taifa letu. Lakini msingi wake ni kumpa mtu mwenye akili nzuri, sio mwenye cheti. Mtu mwenye akili nzuri ambaye anaweza akatumia muda wake mzuri wa kufikiri kuhakikisha anawavuta Watanzania wenzake ambao hawana uwezo wa kubuni ajira ili wakapata ajira na wakaweza kuondoka.